Ardhi iliyolaaniwa,
Ehe. Yes.
ardhi iliyolaaniwa, ardhi iliyolaaniwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tamka maneno hayo, sema ardhi iliyolaaniwa.
Ardhi iliyolaaniwa. Yes.
Baraka za mtu hutegemea sana na ardhi anayoishi.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Yaani, ili mtu afanikiwe lazima ile ardhi anayoishi iwe na baraka.
Hey. Ndio. Yeah. Kabisa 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 kabisa.
Kama umenisikia sema amina.
Amina kubwa.
Baraka za mtu zinategemea sana ile ardhi anayoishi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kama ukiishi kwenye ardhi yenye baraka, na wewe unabarikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ukiishi kwenye ardhi yenye laana, na wewe unaishi ile laana.
Hey! Ile ile.
Ukiishi kwenye ardhi yenye magonjwa, na wewe unakuwa na magonjwa.
Ndio. Yale yale.
Leo nakutoa pale kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Yes.
Baraka za mtu zinaishi sana pale kwenye ardhi ya mtu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukiombea sana, iombee ile ardhi ya pale unapoishi.
Yes.
Iombee ardhi unayofanyia biashara.
Kabisa.
Adui anaweza kailoga ile ardhi, maisha yako akawa magumu.
Hey.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Kabisa. Bwana Yesu.
Nataka nisikie hadi kule nyuma, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Endapo kwenye ardhi yangu kuna maroho mabaya, sema leo, yale maroho yaniachie kwa damu ya Yesu.
Endapo kwenye ardhi yangu kuna maroho mabaya, leo yale maroho yaniachie kwa damu ya Yesu.
Sema Yesu, kama kwenye ardhi yangu kuna uchawi, ule uchawi, sema kauka, kwa jina la Yesu.
Yesu, kama kwenye ardhi yangu kuna uchawi, ule uchawi, kauka Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Leo ukinisikiliza unaweza ukafanikiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu wamekuwa maskini, sio kwamba wao ni wavivu.
Ndio. Hapana.
Ile ardhi wanayokaa ina laana ya umaskini.
Hey! Oh my Lord.
Anajikuta na yeye anaishi ile ile laana ambayo ipo kwenye ile ardhi.
Oh my Lord, my Lord.
Usiposema amina, najua upo kwenye laana.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu walikuwa wanafanya biashara sehemu fulani, ilikuwa inastawi.
Ndio. Kabisa.
Alipohamia mtaa fulani, na biashara imeisha pale pale.
Hey! Pale pale.
Anaanza kujiuliza kuna nini kiko hapa?
Kuna nini kipo?
Kumbe pale alipohama pamefungwa.
Ndio. Kabisa.
Ile ardhi ina shida.
Kabisa.
Kabla hujatafuta eneo la biashara, muulize Mungu, hili eneo ni salama?
Hey! Hapo.
Kabla hujatafuta eneo la kuishi, muulize Mungu, hapa ni salama?
Ndio. Hapo hapo.
Usifurahie nyumba kubwa alafu gharama kitonga.
Ndio. Hey!
Aliyehama pale amekimbia nini?
Hapo.
Mguse jirani, aliyehama hapa amekimbia nini?
Aliyehama hapa amekimbia nini?
Yupo aliyenisikia sema amina.
Amina kubwa.
Kumbe aliyehama pale amekimbia magonjwa amekimbia mikosi amekimbia ndoto mbaya Leo kama nyumba yako kuna mavitu mabaya, yakamatwe hadharani kwa jina la Yesu.
Hey! Kabisa. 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 Ndio. Amina.
Wale wachawi wanaoingia kwenye nyumba yako leo wanaswa wasitoke kwa jina la Yesu.
Wale wale Tangazo limetoka leo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Jiulize, ardhi ya nyumbani kwenu ina nini?
Hapo hapo.
Kuna mtu hapa akilala anajiota yupo kijijini kwao.
Ndio. Hey!
Kila siku akilala anaizunguka nyumba yao.
Ndio. Hapo.
Kumbe amefungwa pale.
Kabisa.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina kubwa.
Yupo ananisikia aseme amina?
Amina.
Mwingine ndio kila akilala anajiota shule ya msingi aliyosoma, shuleni alikosoma.
Hey! Oh my Lord, my Lord. Hapo.
Kwa nini leo wasikuachie kwa jina la Yesu?
Kabisa.
Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila chanzo cha kufeli kwangu, kama ni ardhi, sema kiniachie.
Bwana Yesu, kila chanzo cha kufeli kwangu, kama ni ardhi, kiniachie.
Sema Yesu, kama chanzo cha magonjwa yangu ni ardhi, sema leo inaniachia kwa damu ya Yesu.
Yesu, kama chanzo cha magonjwa yangu ni ardhi, leo inaniachia kwa damu ya Yesu Kristo. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Hapa ninapoongea kuna watu kila wakilala wanajiota makaburini.
Ndio. Hey! Oh my Lord.
Ile ardhi ya makaburini imewanasa.
Ndio. Hey!
Kuna mtu kila akilala anaota anakimbizwa kumbe anahamishwa kwenye ardhi ya baraka, anapelekwa kwenye ardhi ya laana.
Leo kabisa, ndio, Oh my Lord.
Leo anayekukimbiza akakimbizwe yeye Ninamwongelea mtu mmoja hapa, na ni wewe unayenitazama.
kabisa. Ndio, Amina.
Kama kuna uchawi kwenye ardhi yako, leo ukampasukia adui yako kwa jina la Yesu.
Hey! Yes.
Hii miji Unayoiona hizi nyumba unazoona zina siri.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hizi fremu mnazopanga zina siri.
Ndio. Mambo mengi.
Kuna baadhi ya nyumba ukipanga unakufa.
Ndio.
Kuna nyumba za kupanga.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini?
Hey.
Wakati mwenye nyumba anajenga aliisemesha, yeyote atakayekaa hapa atapata hela ya kula na hela ya kulipa kodi basi.
Ehe. Ndio. Ehe. Bas. Oh my Lord.
Unashangaa maisha yako yanaanza kuharibika.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa unamiliki fedha, baadaye umiliki tena.
Kabisa.
Kuna watu wamezisemesha frame za watu kwamba frame yangu hii atakayepanga hapa hataondoka.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Unajikuta unasema ehe, hii kodi niliyolipa ni ya mwisho, ikiisha naama.
Hapo. Eh eh. Hapo.
Alafu ikifika mwisho unajikuta ushalipa.
Kabisa kabisa kabisa.
Si nilisema naama mimi?
Hapo sasa.
Si nilisema naama?
Ndio.
Kumbe mwenye eneo amelisemesha.
Yes.
Jiulize, nyumba unayokaa kuna nini?
Hapo hapo.
Jiulize.
Yes.
Tikisa jirani, mwambie nyumbani kwako kuna nini?
Nyumbani kwako kuna nini?
Kuna mtu akiwa nje ni mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Akiingia tu nyumbani kwake anaumwa.
Oh my Lord.
Sema amina.
Amen.
Leo yanakuachia kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Nisaidie kuinua mikono yako juu kabisa. Juu kabisa, afu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kama nimeunganishwa kwenye ardhi ya upande wa mama inaleta uharibifu.
Kama nimeunganishwa kwenye ardhi ya upande wa baba inaleta uharibifu.
Sema kuanzia sasa, ile ardhi inaniachia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ile ardhi inaniachia kwa jina la Yesu.
Sema kama nimeunganishwa kwenye ardhi ya upande wa baba na uharibifu unatokea huko.
Kama nimeunganishwa kwenye ardhi ya upande wa baba na uharibifu Unatokea huko.
Sema kuanzia leo, ile ardhi inaniachia kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ile ardhi inaniachia kwa jina la Yesu.
Sema kama ardhi yangu imefungwa, kuanzia leo inafunguka kwa jina la Yesu.
Kama ardhi yangu imefungwa, kuanzia leo inafunguka kwa jina la Yesu.
Chapa makofi mazuri kabisa. Mtu wa Mungu, soma kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 10 mpaka 11.
Kitabu cha Mwanzo 4 sura ya 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Nani hajaitika aseme amina tena? Ehe.
Nayo inasema, Akasema, umefanya nini?
Ndio. Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia.
Ndio.
Kutoka katika ardhi.
Ehe.
Basi sasa, umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa Umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofunua kinywa chake.
Mungu anamlaani huyu jamaa anaitwa Kaini.
Ndio.
Kupitia ardhi.
Yes.
Anamwambia wewe umelaniwa kupitia ardhi.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu walipita njia panda, nyayo zao zimeokotwa wamefungwa, uchumi wao umeanguka.
Ndio. kabisa, Yes.
Nani amenisikia? Sema amina.
Amina.
Kuna watu wameokota udongo kwenye biashara yake, amefungwa pale pale.
Wapo. Kabisa kabisa.
Leo natuma moto ukachukua nyota zako kwa jina la Yesu.
Yes.
Na yeyote aliyekufunga akafungwa yeye sasa hivi.
Ndio. Amina.
Inua mikono, sema nageuza namna hii.
Nageuza.
Sema vile vifungo.
Vile vifungo.
Hapana, hadi kwenye sema vile vifungo vinageuka, vinawafunga wao.
Vifungo. Vinageuka. Vinawafunga wao.
Sema zile kamba zao zinageuka, zinawafunga wao kwa jina la Yesu.
Kamba zao. Zinageuka. Jina la Yesu. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Mungu anamlaani Kaini. Umefanya nini? Mbona damu ya ndugu yako inaniilia kupitia ardhi?
Hapo.
Nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Ardhi unayoishi inaongea.
Yes.
Ardhi unayoishi inasikia.
Inasikia.
Mchawi anaweza akaisemesha ardhi.
Ndio.
Wewe ardhi, huyu anayekaa hapa asijenge na hautajenga tena.
Kabisa kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Kuna watu hawajalogwa wao.
Hey!
Zimelogwa ardhi za nyumbani kwao.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Unajikuta kila siku ni mizozo.
Hey!
Kila siku ni mizozo.
Kabisa.
Kila siku ni ugomvi.
Hey!
Kila siku watu wanaumwa.
Kabisa.
Leo nakuachilia neema hapa.
Napokea.
Aliyeweka magonjwa kwenye nyumba yako afuatwe na mishale ya moto, apigwe kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Kule.
Ninasema hivi, aliyeweka chuma ulete afuatwe na mishale ya moto, apinduke kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Hebu inua mikono yako, sema kufa, kwa jina la nani?
Kufa Kwa jina la Yesu Kristo.
Hata kama ni mama, leo anakata moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Hapa ninapohubiri ninaona ardhi za watu zinaanza kuachilia miguu yao.
Ndio.
Kuna watu wamewekwa kwenye miguu ya laana, leo unatoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ile laana uliyoivua barabarani leo inakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema hivi, aliyekuroga Akalogeke yeye.
Hey. Kabisa.
Akalogeke yeye.
Kabisa.
Akalogeke yeye.
Kabisa.
Aliyeweka magonjwa akaumwe yeye mara saba.
Ndio. Amina.
Akaumwe yeye mara saba.
Saba.
Ninatabiri kama nabii, atakayerudi kwenye nyumba yako akate moto pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Ya.
Haujanielewa, haujanielewa.
Bado, bado.
Atakayerudi kinyume nyume umkute asubuhi pale pale.
Ndio.
Pale pale asubuhi.
Pale.
Pale pale asubuhi.
Pale.
Kuna jambo linafanyika hapa.
Kabisa.
Atapatikanika kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Wao usihangaike.
Hey.
Baada ya mafuta ya leo, kuna mchawi ananasa kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Ninamwona mchawi ananaswa hapa.
Amina.
Utashangaa ni mama mkwe amenaswa, ni shangazi amenaswa.
Amenaswa.
Nani yuko hapa asimame aseme wanaswa?
Wanaswa.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina, amina, amina. Yes.
Nishaanza kusikia sauti.
Hey.
Wakati mzee huyu ananipa hela yake, nasikia ardhi ya kwao inaniambia wana ugomvi mkubwa mara kwa mara pale.
Ndio. Hapo. Yes. Hapo. Hey.
Yule mchawi anayekukimbiza akakimbizwa yeye leo.
Ndio. Ya.
Nasema akakimbizwa yeye.
Kabisa.
Hebu sema ehe.
Hey, hey.
Yule anayevaa sura ya nyoka anakukimbiza leo, hautakimbia Akija tena unamwambia nimekujua.
Yule yule Hey. Kabisa. Hey. Hey.
Wewe ni Adija, wewe ni shangazi.
Ya kabisa. Hey.
Watatajana wao kwa wao, watatajana wao kwa wao.
Kwa wao. Kwa wao. Na ni leo hii sindikiza na makofi makubwa tena. Yes.
Nitakachofanya ni kidogo tu.
Hey. Kabisa kabisa.
Nenda kamuone adui yako.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani yule anayekuja kinyume nyume hivi atahisi umezima taa, kumbe taa ziko on.
Hey. Hey, hey. Hapo sasa.
Na ukiamka asubuhi ukamkuta mamkwe, tafuta kiroba cha mkaa mwingize, ita bajaji, mwambie bwana nisaidie kubeba tupeleke kanisani.
Hey. Lete hapa.
Kwa hii ni nini? Ni mfuko wa viazi, twende.
Kabisa.
Akianza kuminyaminya, wewe usiminyaminye, beba twende.
Uache. Kabisa.
Nani ananisikia aseme amina.
Amina kubwa. Yes.
Kuna nyumba za watu hapa wana masisimizi ambayo hayaishi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna nyumba za watu hapa wana mamende ambayo hayaishi.
Ndio. Yes.
Kuna nyumba za watu hapa wana manzi ambayo hayaishi.
Ndio. Hey!
Anafanya usafi sasa hivi, dakika 3 manzi yamejaa tena.
Ndio. Hapo.
Kumbe nyumba yake ulimwengu wa roho imewekwa kimavi Kwa nini leo adui yako asikamatwe?
Ndio. kabisa. Amina.
Ndio maana ndoa kati ya mume na mke hawajawahi kukaa kupanga maisha.
Hey! Hapo hapo.
Wanaviziana.
Hey!
Yaani anamwona mtu kama mtu na mama mkwe yake.
Hapo hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Unakuta mke anamwambia mume, mume wangu tutaongea baadaye. Mume anajifanya amerudi ndo, yani kama ana huzuni ya miaka 1000.
Hataki hata kumsikiliza.
Nini? Leo mgongo unaniuma huku, naomba tutaongea kesho.
Yes.
Kuna mahali umelogwa.
Kabisa.
Kuna mahali umelogwa.
Papo.
Kuna mahali umelogwa.
Papo.
Leo tukipafumua pale, ule uchawi ukifumuka, thamani yako inarejea tena.
Ndio. Yes. Kabisa.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina kubwa.
Kuna watu wamekataliwa na ndugu.
Hey. Yes.
Aongei kitu akasikilizwa.
Kabisa kabisa.
Kuna watu wamekataliwa na jamii.
Wapo.
Amesahaulika.
Hey.
Amezaa watoto.
Ndio.
Watoto wana pesa, hawamkumbuki.
Hey. Oh my Lord, my Lord.
Wako lazi wasaidie wengine wamsahau yeye.
Kabisa. Oh.
Kumbe amezikwa kwenye makaburi.
Kabisa.
Leo makaburi yanachanika.
Ndio.
Utoke ukakubalike kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna wamama hapa hawathaminiki.
Hey. Hey, hey.
Anaishi na mwanaume kama mfanyakazi wa ndani.
Hapo sasa.
Mwangalie mama, mwambie hivi, wewe ni mke au mfanyakazi wa ndani?
Wewe ni mke au mfanyakazi wa ndani?
Amgeukie mama, mwambie wewe ni mke au mfanyakazi wa ndani?
Hapo. Yes.
Sio kwamba amekuweka pale umsaidie kumwoshea vyombo.
Hapo sasa.
Kwa nini leo nisikuvue kinyago?
Ndio.
Mume akakuheshimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Hujanielewa.
Amina.
Kwa nini leo nisivue kile kinyago?
Ndio.
Na wewe ukiongea mume akusikie?
Kabisa.
Wewe jiangalie tu wakati wa kula, mume anakula huku anakuangalia kiupande upande.
Yes.
Alafu ukimwangalia anainama chini. We Jackson vipi? Hapana. Ukigeuka na kuangalia, kumbe Anakufananisha.
Yes.
Hivi usio Ngosha huyu?
Hapo.
Mbona ana sura kama Ngosha?
Hapo sasa. Yes.
Dada watu naanza kujichekesha. Na anavyocheka huyu.
Yes.
Nikimsogelea anaweza akaning'ata.
Hapo.
Jina la Yesu.
Nisikilize kwa makini afu sema amina kubwa.
Amen.
Amina.
Lile eneo unaloishi, Lile eneo unaloishi, Kama adui anafanikiwa kuingia pale, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Mtu wa Mungu, jifunze sana kuombea lile eneo unaloishi.
Ndio. Yes.
Kwa sababu gani?
Hey.
Kitabu cha Zaburi kinasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wale wanaomcha Bwana.
Ndio. Yes. Kabisa.
Manake pale nyumbani kwako, jifunze kupaombea, nguvu za giza zisiingie pale.
Ndio. Yes. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Adui akimiliki ile ardhi yako, anaingiza mfumo wa magonjwa.
Hey. Ndio.
Mnaanza kushangaa watu wanaumwa kila siku.
Kabisa kabisa. kabisa.
Watu wanaumwa kila siku.
Kila siku.
Adui akimiliki eneo la biashara yako, wateja wanafungwa.
Ndio. Oh my Lord.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ile ardhi yangu iliyofungwa leo leo inaniachia kwa damu ya Yesu.
Ile ardhi yangu iliyofungwa leo leo inaniachia Kwa damu ya